Mungu ni mwema na kila wakati. Mambo hayo. Sasa leo, siku hii ya leo ni siku ya kumbukumbu.
Sijui kama
Ni siku ambayo parokia kama inatunza kumbukumbu zake archive, basi na ikumbukwe misa imesomwa kwa heshima ya kuzaliwa Mama Bikira Maria, lakini kwa heshima ya Bikira Maria Mama wa Huruma, somo ya parokia yetu, ambapo misa hii kwa namna ya pekee inawapokea rasmi wachungaji wapya, yaani Baba Paroko Stefano, Baba Paroko msaidizi Wambura.
Why did you said?
Na hawa watu wawili baadaye nitawasimulia hadithi yao, lakini hapa tunapoanza ibada hii kwa namna ya pekee tunaheshimu Mama Bikira Maria wa Huruma. Sijui kwa Baba Stefano mama huyu wa huruma anampokeaje, lakini ninajua tu kuna huruma ya Mungu ambayo inamsubiri. Na mimi pia napokelewa hapa kwa huruma ya Mungu baada ya kuupiga mwingi. Katika historia ya mwanadamu yoyote, basi Mungu anaandika historia yake. Hakuna mwanadamu anayekuja duniani kwa makosa au kwa kubahatisha au kwa ngekewa. Kila mwanadamu anayekuja duniani anakuja kwa mpango maalum, mpango wa Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria anapokuja duniani, tayari Mwenyezi Mungu ameshaweka mpango, na mpango aliyoweka kwamba mama huyu atashiriki katika ile kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Na ataishiriki kivipi? Basi ataishiriki kwa namna ya pekee sana. Na kwa namna ya pekee hiyo ikoje? Atakuwa ni kati ya wanadamu pekee aliyebarikiwa kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Na ndiyo maana malaika anapokwenda kwa Mariamu anamwambia, salamu uliyejaa neema. Na Mariamu anauliza, salamu hii ya namna Ni ukweli wa shua. Kule kanisa lake lilikuwa kubwa, au sio? Alafu tuseme kweli, zuri baya. Baba ulipiga mimi. Abrahamu alipoamua kuchaguliwa na Mungu kwenda katika nchi asiyoijua, Mungu anamwambia chukua mke wako Sara, chukua na baadhi ya mifugo yako, ondoka, nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alikwenda mbali nyikani kule, na Mwenyezi Mungu anamwambia wakati amechoka, anaangalia juu, anaona nyota chini, anasema unaziona hizo nyota? Nitakubariki na uzao wako utakuwa kama hizo, kupita hizo nyota. Anasema nitakubariki kwa wale wakubarikiwao, nitawalaani wale watakaokulaani. Kwa hiyo nyinyi watu wa ukoo karibu, kama mmemsindikiza vizuri baba huyu, mmebarikiwa. Ila kama mmemsindikiza Sasa mimi nasubiria ni